Sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari ni sekta mtambuka ambayo itagusa takriban wizara zote na ni sekta ambayo inagusa maisha ya kila Mtanzania. Unapotumia simu unaongelea sekta ya mawasiliano. Unapotumia kutumiana pesa kwa njia za mitandao, yote hiyo ni teknolojia ya habari. Kwa hiyo maisha yako ambayo sasa hivi ambayo unaangalia TV, ambazo unaangalia redio, unasikiliza, zote huko kuna masuala ya kiteknolojia za habari na mawasiliano ambazo zipo. Na sisi kazi yetu kubwa ni kuja sasa kuhakikisha kwamba sekta hii ya mawasiliano na teknolojia ya habari inasimama na kuchukua nafasi yake katika maisha ya kila Mtanzania na katika utoaji wa huduma za serikali, lakini na kutatua kero za wananchi mbalimbali. Kwa hiyo ni sekta ambayo itakuwa ni mtambuka na sisi tutakuwa nafanya mawasiliano na wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma za serikali, huduma za mawasiliano kati ya serikali na wananchi na huduma kwa wananchi tunaziboresha, lakini vile vile kwa kushirikiana na sekta binafsi. Tanzania inahamia uchumi wa kati, na katika uchumi wa kati sasa hivi kuna jambo naongelewa, nasema mapinduzi ya nne ya viwanda, ambayo mifumo ya dijitali itakuwa ni mambo ya muhimu sana. Kwa hiyo tumepewa wizara mpya ambayo sasa tunabidi tuanze kufanya maandalizi hayo wakati tunahamia uchumi wa kati, kuhakikisha kwamba haya maandalizi ya kidijitali sisi kama nchi tunaanza mapema ili sasa yaendane na sambamba na huu ukuaji wa kasi wa uchumi kuelekea uchumi wa kati ambao na sisi tumesema. Lakini jingine ambalo tunaliona na ambalo litakuwa ni la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba sekta hii ya mawasiliano pamoja na teknolojia ya habari nayo iwe ni na mchango mkubwa katika pato la taifa. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo hayo kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ambao ametuteua twende tukakae, tufanye tafakuri vizuri, tuangalie wizara zetu na zote ni za muhimu, kuangalia sasa jinsi gani wizara yetu hii itakuwa na mchango katika pato la taifa, lakini vile vile katika kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Tumetoa rai kwa watumishi kuhakikisha kwamba sasa tu biashara isiwe tena ya mazoea, tuanze kwa kukimbia, tufanye kazi kwa ushirikiano. Tumepewa jukumu kubwa la kuanzisha wizara mpya. Tuna wajibu wa kuhakikisha sasa tunakwenda kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais ameitarajia, ili kuhakikisha kwamba yale makusudi yake na matamanio yake tunaweza kuyatekeleza ndani ya muda mfupi, na mchango wa sekta hii ianze kuweza kuonekana kwa jamii na kwa upande wa serikali kupitia mapato.
Tunapoimarisha mawasiliano, maanake kwamba tutahakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa kutokana na mawasiliano, lakini bado tutahakikisha kwamba kupitia mawasiliano usalama wa nchi yetu utakuwa katika sehemu nzuri, na bado kwa kupitia mawasiliano, iwapo tutaenda kuyaangalia kwa undani zaidi, tutakuwa tunainua teknolojia ya Watanzania wenyewe. Tunapoongelea uchumi, tunaongelea teknolojia, tunaongelea usalama wa nchi yetu. Haya yote yakiangaliwa kwa kina, basi tutakuja na jambo ambalo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba ni wizara mtambuka, manake kwamba ni cross cutting. Sisi tupo kila sehemu.
Mheshimiwa Waziri naye amepata nafasi ya kuelezea vision yake kwamba maono anatakaje yeye na naibu waziri. Kikubwa ni kwamba tunatamani wizara hii iwe wizara ya mfano, ni wizara mtambuka kwa sababu imebeba teknolojia ya habari na mawasiliano, na tunakimbizana na uchumi wa kati, tunaenda na Tanzania ya kidijitali, lakini sambamba na hilo tunaenda katika digital economy, maanake ni yote ni mifumo, na mifumo ile inahitaji watu makini, waadilifu, weledi. Ikiwezekana tuwe na mifumo yetu ya ndani baada ya kutembea WhatsApp, Instagram. Kwa ina maana sisi tunatakiwa tuisuke hii wizara. Misingi ipo, lakini je, ni imara? Kwa hiyo kwa sababu ni wizara mpya, kila mtaalam katika eneo lake alilobobea waje na inputs. Na Mheshimiwa Waziri ni mchapakazi hodari na amejipambanua kabisa, na milango iko wazi, kwa sababu kazi ya wataalam ni kutushauri. Sasa unashauri nini? Na usisahau, bila ya kutanguliza Kumtanguliza Mungu kwanza na uzalendo wa kutenda haki katika nchi kwa niaba ya wengi, hatutoki.